E bana, kama nilivyokueleza mwanzo, nipo na Mo Habibu, msanii chipukizi katika game ya Bongo Flava all the way from Dar es Salaam, na hapa nipo naye, tutakwenda kupiga naye mastori kibao, atatueleza masuala mbalimbali kwa kuhusiana na safari yake ya muziki wa Bongo Flava. E bana, karibu sana.
Asante, asante sana.
E bana, Mo Habib, nataka tuanzie hapa. Kwa nini Mo Habib na si jina lingine?
Naam, umeuliza swali zuri sana. Mo Habib ninatokana na jina langu la asili. Asili ya jina langu ni sio Mohamed, ni Muhammad, jina ambalo nimepewa na wazazi, lakini mwisho wa siku kwenye kwamba ni jina maarufu hivi sasa, naona basi kwa sababu limekaa vizuri kisanii, nimeona bora niitwe Mo Habib, na nimejaribu kutafakari kwa kina sana kwamba nikajiita Muhammad jina refu sana, refu mno, na ingeweza kuzua tafrani za hapa na pale. Kwa hiyo ukijiita Mo Habib nafikiri inakaa vizuri, ni sex name safi kabisa.
Okay, unaandika mwenyewe?
Ya mashairi naandika mwenyewe, na moja katika vipaji nilivyojaliwa ni uandishi, kwa maana kwamba ni mshairi pia, ni mshairi kama vile unavyowasikia kina Andane, Sudi, kina Nyamaume na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mwandishi wa mashairi pia, kwa maana kwamba mtunzi, lakini mghani mzuri sana wa mashairi haya ya Kiswahili. Lakini pamoja na hayo ni mtunzi wa nyimbo za nyimbo mbalimbali, kwa maana Bongo Flava na hata nyimbo tofauti tofauti kwa lugha tofauti tofauti pia.
Okay, tayari umesha release nyimbo yako ya Bado. Unaweza ukatuambia idea ilitokana na nini?
Wimbo wangu wa Bado unatokana na mambo mengi yanayojiri katika zama za leo kuwahusu watu wenye mahusiano. Haijanitokea mimi such, kwa sababu naangalia jamii inayotuzunguka, marafiki, watu wa karibu. Kuna idadi ya watu zaidi ya watano sita ambao nawaona ambao wamepitia maisha hayo ya kwamba mtu anaishi na mkewe, wakati mwingine hata mke wa ndoa, lakini mwisho wa siku zinatokea sintofahamu za hapa na pale, mwanamke anaondoka ghafla, siku chache tu unasikia yupo na mtu mwingine. Kwa hiyo bado inatokana na hiyo, lakini ukiangalia kwa undani zaidi inatokana na hali ya mwanamume ambayo pengine kabla alikuwa na maisha mazuri, baadaye mwanamke baada ya kuona kuna changamoto za kuyumba kiuchumi, basi anatimka, na mwanaume lazima anachokiona ni hicho kwamba bana, ni vile kwamba ni hali yangu bado ndio imekufanya wewe uondoke. Kwa ni hivyo.
Okay. Audio ameifanya producer Kimamba, kweli?
Si kweli. Audio ameifanya producer anaitwa samahani, anatokana katika record label ya Aba Music. Huyu mtu nafikiri anafahamika. Ukiangalia katika orodha ya maproducer wakubwa hapa nchini, yeye anashika nafasi ya sita. Yuko pale katika Aba Music.
Ina maana ulipokwenda pale ulionana kwanza na Aba ndo akakuelekeza kwa huyo producer?
Ni kweli Aba ndiye producer mkubwa katika lebo ile, na bila shaka issue ya reception lazima ukutane naye. Ukishakutana naye na ndio hivyo kwamba anakuelekeza kwamba bwana, bila shaka kwa maana kufanya kazi ile comfortable, uwe ujisikie vizuri, huru, hebu anza na huyu mtu. Si kwamba ni mtu msanii, ni producer mdogo, hapana. Ni producer mkubwa sana, ametoa hiso nyingi sana ambazo wasanii wengi wakubwa wanajivinjari nazo hivi sasa. Majina makubwa mengi hata akina Ali Kiba na kadhalika wamerekodi kwake. Kwa hiyo amesema naibu, feel comfortable, huyu mtu ananyumbulika, ni mtu wa mastori. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaa naye, atakupa dondoo, hints mbalimbali kwamba fanya hivi, fanya vile na vitu kama hivyo. Ni mtu mmoja safi sana. Kwa hiyo chaguo la Aba lilikuwa ni sahihi kwa sababu amenipeleka kwa mtu sahihi, na bila shaka zipo kazi tumefanya na Aba, lakini mwanzo huo ali ni direct kwake huyo jamaa.
Okay, Aba ni producer kubwa, kina Darasa, kina Alikiba wanafanya naye kazi.
Ni mshikaji wako au ilikuwaje mpaka ukakutana na Aba?
Tuseme ule ukweli ya kwamba Aba ni mtu fulani ambaye sikuwahi kumjua kabla, lakini kuna mtu alinidirect kwake, na katika tafuta tafuta, unaposema kwamba ukitaka jambo basi unavyoinama uvunguni kulitafuta ndio unakutana na mtu kama huyo. Kwa hiyo Aba sikujua naye kishikaji, bali nimefahamiana naye kwa maana ya kuelekezwa kwamba bwana, ukitaka kufanya kazi nzuri kwa uzuri zaidi muone Aba. Na bila shaka kwa makosa mbalimbali sikumtaja yule producer anaitwa ni Kapipo. Kapipo ndio mtu ambaye ametengeneza wimbo Bado, na hata ukisikia ule mkono unaelewa kabisa kwamba ni mkono mzito wa mtu ambaye amefanya kitu hasa kwa msanii wa aina yangu ambaye ni upcoming. Huwezi ukapata wimbo wa aina ile ambao umetengenezwa vizuri sana. Na tukirudi kwenye swali la msingi ni kwamba sikuwa na ushikaji na Aba, isipokuwa tu kwamba amenikaribisha baada ya kuelekezwa mimi kwake kwamba bwana muone Aba, na nikamwambia bwana, nimepata habari yako kutoka kwa mtu fulani kwamba nije, kwa maana kwamba nataka kuwa msanii na ninahitaji kufanya kazi na wewe kwa sababu umenivutia mno na ninaona kazi ambazo unazifanya wewe ziko konki, kazi nzuri sana. Kwa hiyo nimependezwa kuja kwako. Bila shaka kilichotokea ndio hicho kwamba ushauri wake angalau umefanya hata leo naonekana na channel hii.
Okay, wewe ndo kwanza umeanza game ya Bongo Flava, tunaweza tukasema ni msanii chipukizi. Lakini umefika kwa Aba, amekupokea, amekupeleka kwa Kapipo na umeweza kufanya kazi nzuri. Unaweza ukatuambia Aba ni mtu wa namna gani akiwa na wasanii wadogo kama nyie?
Kwa experience ambayo nimeipata, Aba ni moja katika watu ambao tuseme kwamba ni mfano wa kuigwa kwa maproducer wengi. Nisikudanganye, nilienda kwa producer fulani ambaye alipojua tu kwamba huyu ni msanii mdogo, yani yale mapokezi tu kwa njia ya simu, sikufika hata kwake, yale njia ya simu tunaona kwamba naenda huku kwenye shida kubwa. Kwa hiyo nilianza kupoteza confidence baada ya kupata tu ile simu ya mwanzo. Lakini pia nilikuwa na hiyo hofu kwamba naenda kwa mtu ambaye ni very famous katika nchi hii, lakini mtu ambaye sio hivyo tu, anayo record label kubwa sana. Leo ana wasanii wanaowika kina Marioo, kina Platform na wengineo wengi. Sasa ukishaanza kupata hilo jina kubwa, unaanza kupata ile kitete kwamba anaenda kwa mtu fulani. Ni sawa sawa na mtu yote katika tasnia yoyote, tufanye katika kazi za kijamii, labda tuseme kwamba ni mtu wa wizara, afisa fulani tu mahala fulani, isemwe kwamba bwana, leo unatembelewa na waziri mkuu katika ofisi yako, au ndio umepewa kimemo bwana, katoe maelezo ya dondoo yetu kwa waziri mkuu, unajisikiaje? Sema hiyo shida. Kwa hiyo ndicho ambacho kimenitokea mimi kwamba naenda kwa Aba. Lakini the way alivyotokea mara ya kwanza tu nikaona kumbe bwana naweza nikaongea na huyu kama rafiki yangu tu au mtaa kwetu Keko hapo. Kwa hiyo ni mtu fulani nzuri sana, charming, mpole, lakini ana maneno machache sana katika mazungumzo yake, lakini yana faida kubwa.
Okay, ulifanikiwa labda kuonana na akina Marioo, akina Platform kwa sababu wao ni wasanii wakubwa na wapo katika record label ya Aba?
Nina uhakika Marioo hanijui. Hanijui. Hawezi kunijua. Ni kweli tumeshapishana pishana mara nyingi kwamba sometime yupo kwenye yuko studio na tuseme kwamba ni samahani kwake, nyakati fulani tuliwahi kuvuruga program yake akiwa studio. Tunagonga studio, si unajua ule ugeni na hujui kwamba Marioo anakuaje anapokuwa labda kwenye ufalme wake. Lakini tulisha mvurugia time mara kadhaa na Platform, bila shaka kama ananiona kwa sura anaweza kujua huyu fulani nishawahi kumuona, ingawa sijui jina ni nani, lakini mara kwa mara tunakutana na pale studio. Kwa bahati njema tunakutana na watu wengi, wengine ndio hivyo huambii kwamba ni fulani, lakini mwisho wa siku ukishaambiwa sema mbona mtu mkubwa sana, lakini Dakika 2 tu mmezoeana, mnapiga story na kadhalika. Kwa hiyo tuseme tu ya kwamba Marioo ishakutana naye, lakini inawezekana pengine asinijue, ila namfahamu kwa maana hata ile kwa kumuona kwamba anashuka kwenye gari, anaingia studio, ni mtu fulani ambaye naye naweza kusema kwamba wazazi wake wamefanya vizuri, kwa maana kwamba ana malezi mazuri kiasi ambacho mkikutana anakupa hai hata kama mjuani hamjaonana kabla. Ilikuwa ni hivyo kwamba napeana hai kama kwamba mnafahamiana, lakini najua kwamba huyu inawezekana amekuja hapa labda kwa shida nyingine tu, sio studio, lakini ndio hiyo kwamba ile heshima ya Kiafrika sawa na maadili zetu, ni mtu fulani iko okay.
Okay. Ilichukua muda gani kutengeneza nyimbo kuanzia audio tokea umekutana na Aba kakupeleka kwa Kapipo, lakini mpaka kutengeneza video ikatoka, ilichukua muda gani?
Na ni wastani kama miezi 2, na zilikuwepo sababu za msingi. Sababu ya kwanza, ile studio iko busy, kwa hiyo mnaweza mkapewa muda kwamba bwana njoo Jumamosi kwa ajili ya kurekodi, lakini inaweza katokea ile bahati mbaya kwamba mmeenda ile Jumamosi alafu kakuta labda sawa na ile ahadi, inawezekana producer akakwambia bwana uje saa 7 kamili, sio? Wakati unafika saa 7 kamili unakuta yule ambaye atakiwa amalize kipindi saa 6 kwa maana ya kurekodi bado anaendelea kuweka vocal. Na mara nyingi recording ya audio inahitaji umakini mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta inapita saa 7, saa 8 mnasubiri na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku producer pia anachoka, anasema bwana Mo Habiibu, niwe radhi, naomba tufanye issue labda kesho au siku nyingine, au akakupa muda kwamba uje siku nyingine. Kwa hiyo ilichukua muda huo wa kurekodi mpaka mixing kwa muda wa miezi 2.
Okay, vipi kuna kazi mpya zinakuja na zitachukua muda gani? Mashabiki zako wategemea muda gani nyimbo mpya zitakuwa zinatoka?
Mashabiki zangu wategemee kwamba nyimbo mpya zitatoka mara kwa mara, tuseme ni Bandika Bandua. Hii ni kazi yangu ya kimsingi kabisa, ni kazi yangu ambayo nimeamua kuifanya. Ni sawa sawa na mkulima tu useme kwamba ati muda fulani kwa sababu kutakuwa na majira ya kipupwe basi hatulimi. Hapana, kuna mazao mengine utalima yanayotokana na kipupwe hicho hicho. Wakati wa kiangazi utalima mchicha na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni kazi siku baada ya siku. Tukiona kwamba hii kidogo imepoa, basi tunaweka kazi nyingine. Huo ndio utakuwa utaratibu wa Mo Habiibu katika tasnia yake ya muziki.
Umefanikiwa kupata kolabo?
Kolabo ni mapema sana, kwa sababu kolabo, kitu cha kwanza katika ulimwengu wa leo unahitaji uonekane kwanza. Inatokea kwa bahati fulani ambapo watu wengine wanazipata. Ile anaingia studio tu anakutana na msanii fulani, bana no tuweke vocal hapa. Kwa hiyo ni bahati fulani naisema kwamba na inatokea mara chache, lakini inategemea kwamba collaboration ifanyike na kwa watu mbalimbali ambao mimi mwenyewe naona kwamba hawa watu fulani natamani kufanya nao kazi. Kwa hiyo
mfano nani?
Ni wengi, karibu wasanii wote unaoona wewe katika tasnia ya Bongo Flava, natamani kufanya nao kazi. Wapo wengi sana, hata ambao wametoa nyimbo mbili tatu, lakini wanaonekana. Kuna watu wana vipaji vikubwa sana. Mfano nimetoa mfano wa platform, Mtu fulani ana uniqueness yake kwamba yuko tofauti fulani kiasi kwamba ukisikia ile vocal yake unasema ah, huyo mtu bana ni kama wa mbele fulani hivi, akikamua huyu si mtu wa kawaida. Kwa hiyo unatamani, unafeel kwamba nifanye naye kazi. Sasa mtu kama huyu kama tulivyosema, Mr. Bad mwenyewe, Marioo na wengineo. Tukisema kina Alikiba ni mbingu ile, wako mbali sana, lakini ni katika tunafikiria kwamba ikiwezekana siku tukiwa mahala fulani tukapata ukaribu naye na wengineo, tutafanya nao kazi.
Okay, kwa hivi sasa kumekuwa na kasumba au tuseme Wasanii wengi chipukizi wakija au msanii akitaka kutoka, wanakuja na style ya mapiano ambayo sasa hivi ndio imeteka soko la mziki. Na kwa mfano tunaona kama kina Chino. Chino amekuwa maarufu kutokana na mapiano ambayo anaimba. Lakini wasanii wengi hata kina Marioo nao pia wanaimba mapiano. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaimba singeli, lakini sasa hivi mapiano ndio imeteka soko. Wewe hujafikiria kuimba mapiano ili uweze kutoka haraka?
Wanasema kupanga ni kuchagua. The way utakavyoona kwamba upepo uko hivi, unaweza ukaenda huko. Kwa upande wangu sasa, mimi kama mimi Mo Habiibu, kila muziki mzuri ambao jamii inaupokea, mimi nasema kwamba si vibaya ukisikika. Mapiano yana rhythm fulani tamu. Ile rhythm yake ni tamu mno. Sema sasa tunaenda halijojo kidogo. Ukiangalia ukisikia mapiano ambayo anaimba Marioo, na ndio hivyo amekutana na fundi pale haba, au pengine akarekodi sehemu nyingine yoyote, ni kwamba wanatafuta vile vitu vizuri sana ambavyo hata msikilizaji akisikia mara ya kwanza anasema nisikie tena kwa mara ya pili. Lakini tuseme ni mziki fulani ambao umevamiwa. Sasa hivi ni kila mtu anajiimbia. Wakati mwingine ukisikia wimbo mara ya kwanza, ili piano, lakini vile unavyosikia bana, hebu toa, sitaki kusikia. Au unasikia kwenye radio station fulani kwa mara ya kwanza unaanza kuuchukia siku ile ile. Lakini mapiano the way ambavyo wameuingiza wa South Africa, hiyo transaction ambayo wameifanya kutoka kwenye kwaito kuja kwenye muziki fulani walikuwa wanaimba wale sijui Zulu, kitu kama hicho. Sasa hivi imekuwa ni mapiano ambayo ukiwasikia wa South Africa wenyewe unasema kwamba ni mziki fulani ambao walikusudia ufike duniani na utake over. Sasa sisi tunavamia tu. Mtu ambaye tunaweza kusema kwamba leo hii amefanya homework yake vizuri ni Marioo. Sikiliza mapiano yote anayopiga ni yale ambayo hata South Africa mwenyewe akisikiliza anasema yes, hii inatoka kwetu. Ni kama watu fulani wenye wivu wanasema huenda huyu ni kizazi chetu labda mzuru fulani. Kwa hiyo ameadapt ile katika level fulani nzuri, kwa maana kwamba hiyo homework ameifanya vizuri, kwamba mapiano ikoje, na kiasi kwamba ni kama mchezaji basi maana yake amejua mbinu zote za mchezo ule. Lakini sisi wengine ambao tunajaribu bado hatujafanya homework vyema, tunajiimbia tu bora liende, madam yamesikika sikika basi ndio hivyo, watu wanataka hawataki wasikie.
Okay. Alikiba aliwahi kusema kuwa amapiano ni mziki mzuri, lakini yeye binafsi anaipenda sana Bongo Flava. That's why amekuwa hafanyi amapiano, na juzi hapa amefanya tu collab moja ya amapiano na Marioo ambayo imeweza kufanya vizuri. Lakini pia amapiano imeweza kuwatambulisha wasanii kama kina Chino. Chino amekuwa mpaka kule South Africa watu wanasikiliza nyimbo zake. Wewe hii unaionaje? Kweli amapiano inaweza inapoteza Bongo Flava au ni njia nzuri ya msanii kuweza kutoka?
Sawa, mimi ni nani nikatae alichosema Alikiba? Lakini umeona kwamba katika wimbo mzuri ameimba, amekutana na fundi wa mapiano. Kila mtu ana mapendekezo yake na the way kwamba anavyo feel kuimba kitu fulani, kimsingi anaruhusiwa. Labda turudi kuzungumzia kile kitu ambacho binadamu kwa ujumla wetu kwamba tunatakiwa tufanye nini. Kama unavyoona kwamba kuna watu wamegawanyika katika vipaji mbalimbali, elimu mbalimbali, utaalamu mbalimbali na kadhalika. Hiyo pia katika muziki ipo. Kuna mtu anaweza akaimba leo chakacha tu, chakacha hiyo kama chakacha, lakini akaleta melody tamu ya chakacha, watu wote watapenda. Kwa hiyo hata Alikiba aliposema kwamba hafikirii kuimba, lakini leo ameimba, maana yake ni kwamba sio leo tu, kuna siku moja nzuri ataamka katika Siku bora sana atasikiliza na atasema bana, hii kazi niifanye. Tumemuona hata Chris Brown kwenye ule wimbo wa Mona Lisa, eh? Alipata mihemko. Sasa bana, Mona Lisa, umeona kitu fulani amesikia akasema no, hii nataka niweke voko yangu, hata kama yeye mwenyewe amezoea kuimba aina fulani ya muziki. Kwa hiyo kuna wakati unaamka vizuri, unasema bana, hapa hichi nilichokisikia lazima nikifanyie kazi. Kwa hiyo si vibaya mtu kuimba anachojisikia kuimba. Hata sasa pia mimi mwenyewe kama Mo Habib siwezi kusema kwamba muziki fulani sitaimba. No, ninaweza kuimba chochote. Hii ni rumba ambayo nimeimba. Bado ni rumba. Ni muziki fulani ambao umehit sana Kongo, na sasa hivi wa Kongo wamejiongeza kidogo katika kuiboresha rumba. Ukiwasikia kina Fally Ipupa, rumba anayoimba si mchezo. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba mimi sina limit, kwa sababu unaweza melody, muziki kwa ujumla wake, the way ninavyojua unatokana na wakati mwingine hata mazingira uliopo. Mfano, napita sehemu kama Manzese hivi, labda ndio kumekucha asubuhi ya saa 2 3, ukipita maeneo yale ukisikia aina fulani yoyote ya mluzi, sijui njiwa akafanyaje, hapo unaweza ukapata melody fulani tamu sana ambayo pia inakupelekea kufanya ikusukume kuimba muziki wa aina fulani. Waulize wasanii wote, na ndio maana wasanii wanapenda sana kutembea tembea kwa sababu hiyo, kwa maana kwamba anapotembea anapata kitu kipya, anaweka kwenye simu yake. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay, speaking about you, umesema mwanzo kwamba ni mwandishi mzuri wa mashairi na nini, lakini ulikuwa kimya kwa kitambo kirefu sana. Sasa umeamua kuivaa rasmi game ya Bongo Flava. Unaweza ukatushirikisha na sisi labda nyuma ilikuwaje mpaka ukaamua kukaa kimya usiingie kwenye Bongo Flava, lakini sasa umeamua kuingia rasmi?
Sawa, umeuliza swali moja zuri sana na kwa manufaa ya mashabiki zangu ni kwamba kabla nilikuwa na tunga mashairi, lakini pia nilikuwa nikisoma mashairi ya watunzi wengine. Mfano hata shairi la Mwalimu Nyerere inayosema utu wa mtu ni utu, nimelisoma kwa mafanikio makubwa na limesikika sehemu nyingi, na bila shaka hata katika baadhi ya vikao fulani vya taasisi ile ambayo bila shaka ilivunjwa na Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli aliyepita hayati, ni kwamba ile taasisi inaitwa Kavazi la Mwalimu, nilishaitwa kama malenga wa ile taasisi, kwa maana kwamba nimesoma mashairi ya Mwalimu Nyerere, kuna hiyo kulikucha kulichele na kadhalika. Kwa hiyo nimefanya hizo kazi kwa muda mrefu, lakini sasa kuna wakati moyo, mwili, ile tamaa, lakini ile hamasa unayosikia ndani yako kwamba bana, sasa hapa hebu nibadilishe hii tasnia kutoka kwenye uandishi na uimbaji wa akapela tu, tuweke na vitu vingine, vionjo na kadhalika. Kwa hiyo nitakuwa ni mtunzi wa nyimbo lakini mwimbaji katika tasnia hii ya Bongo Flava. Lakini ukimya uliouona unatokana na mambo mengi. Kwanza unatokana na mood yenyewe, kwamba sasa sina mood ya kufanya chochote, unafanya mambo mengine, lakini unajiimbia tu bafuni, wapi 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 na kadhalika. Ile emotion bado inakuwepo. Kenda beach wapi unapata, lakini kwa maana ile kazi kama kazi, kwamba nitunge shairi niimbe watu wasikie, kimsingi nilisimama kwa sababu tu ya hiyo mood. Lakini tuseme wazi ya kwamba kila jambo lina msukumo wake. Alikuwepo mtu kabla ambaye aliona kwamba hiki kipaji kiendelezwe na kadhalika. Nafikiri alikuwa akinihamasisha sana, bana, hebu soma shairi fulani. Kwa hiyo anaweza kukupatia bana, ili zuri, hebu imba juu ya nyimbo fulani. Wakati mwingine hata melody, kwamba nimesikia melody fulani, kwa nini usiitumie katika shairi fulani? Kwa hiyo sometime unaweza ukapata mtu aina hiyo wa kukuencourage, ukafanya kitu unachokipenda. Lakini kuna kipindi kwa hata wacheza mpira, usije ukasema mtu kakaa miaka kadhaa kama Chama vile kwa timu ya Simba, amekaa muda mwingi, useme kwamba kuna flow yake ile ile tokea alipoanzia mpaka leo ndio hivyo.
Kuna nyakati mtu anakuwa yuko chini, sio kwamba kwa maana kwamba hizi zinatokea sababu, lakini kuna wakati anauwasha. Kwa hivi sasa ndio tuseme kwamba ndio nyakati zangu za kuwasha kutoka katika kipindi ambacho nilikuwa niko down.
Okay, wasanii mbalimbali wamekuwa wakishare nasi story. Wanasema kwamba labda kuna msanii fulani au kuna mtu fulani alini encourage au mtu fulani alikigundua kipaji changu akani encourage akaniambia bana, ingia kwenye game ya muziki mpaka kufikia mafanikio. I think you understand. So unaweza ukashare na sisi labda nani aligundua kipaji chako au ni wewe mwenyewe tu sema bana, mimi kwa jinsi nilivyo ninavyoweza kuimba na kuandika basi naweza nikaingia studio nikarekodi and all things like that.
Yeah, niseme wazi ya kwamba my encourager wa kwanza kabisa ni mama yangu mzazi. Sijui kama tunanukuu hili au tunalikumbuka kwamba wasanii wengi sana mama, mama, mama. Tusidanganyane, kina mama wanajua sana yaliyo kwa watoto wao. Mimi nafikiri nikiwa katika chuo cha theolojia Morogoro mwaka wa pili hivi, nyakati ambazo mama yangu kama alikuwa na umwa na ndio ugonjwa uliompelekea mauti yake. Nyakati hizo nilimuuliza mama yangu, hivi mama, wewe unaniona nani mimi? Nilimuuliza, sio kwa maana kwamba alianza kuniambia, nilimuuliza unaniona nani? Akaniuliza kwamba ungetamani kufanya kazi gani kwanza? Maana ameniuliza swali ambayo atakiwa ajibu kwanza wakati nishamuuliza. Nikamwambia, mama, wakati nakuwa nilikuwa nataka niwe mwanajeshi, lakini hata ningekuwa mwanamuziki. Akasema, aise, mbona kama ulikuwa unajijua kabla hata sijakwambia? Nikamwambia kivipi? Akasema okay, kama ungeamua kuingia jeshini ungefanikiwa sana, ila siku ukisema utakuwa mwanamuziki utafanikiwa sana sana sana. Sikuoni nje hapo. Haya ni maneno ya mama mzazi, lakini wapo watu, nina marafiki, nina watu wa karibu wengi ambao wanakaa na mimi hata siku moja lazima anasema, bwana wewe, hebu kuwa mwanamuziki, jaribu kufanya hii kitu, kwa sababu mimi kwa by nature siwezi kukaa masaa mawili bila kunung'unika, kwa maana ya kuimba. Aidha nimeimba wimbo wa mtu au nimejiimbia mimi mwenyewe hata lugha nisiyoijua, ili mradi tu kwa tune fulani na najiimbia tu hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye damu, na bila shaka mama yangu aliniambia kwamba nilishakariri miziki zaidi ya mitano nikiwa na miaka 3. Sijui kama inawezekana hiyo, lakini kwa ushahidi aliniambia wimbo wa kina Mbilia Bel enzi hizo, kuna wimbo na Sibule zenu fitina, hiyo nikiwa bado bwana mdogo sana, miaka 3, na wimba mwanzo mwisho. Na inasema kilitokea kisanga fulani mara kadhaa tukiwa Dodoma maeneo ya Chamwino. Miaka hiyo 3 inasema kuna vijana walikuwa wanatoka mtaani, nafikiri zilikuwa zama tulivu bila shaka yoyote. Wakati wamefikia wakati wa kupumzika sasa kwenye shughuli zao na nini, basi wanakuja nyumbani, baba ndio hivyo yuko kazini, bana Mama Zawadi, tunamwomba mwanao. Mama yangu alikuwa anaitwa kwa jina la Mama Zawadi, maana jina la dada yangu. Basi bwana amelala, nitasubiriwa mpaka niamke. Kisha amka, nimeogeshwa na vishwa nguo, tunaenda huko mtaani. Tuimbie Sisili, unaimba Sisili mama hivyo, yani mwanzo mwisho naimba, nacheza. Kwa hiyo zilikuwa ni nyimbo kama 5, bandika bandua, tuimbie hiki, tuimbie hicho. Kwa hiyo ni mtoto mdogo aina hiyo. Kwa hiyo pale mama alisema kwamba kwa ushuhuda huu watu wengi walikuwa wanasema na watakuwa msanii fulani mkubwa sana baadaye.
Wala hata kionjo kidogo cha nyimbo yako ya Bado, ili kidogo na watazamaji wa Dola TV na Sanga TV waweze kuelewa huyu ni msanii wa namna gani, anaimba katika melodi zipi, na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Kwenye wimbo bado ndugu zangu, mashabiki zangu, nafikiri nimefanya vizuri sana pindi ambapo nilikuwa natembea na biti, lakini kwa kionjo kama alivyoniambia naweza nikafanya au nika imba kama ifuatavyo. Nashukuru simu yangu leo umeipokea, hali yangu si sawa, nashindwa hata kuongea. Dhumuni la simu hii natamani tu kujua, je, umedhamiria ama unanitania? Mimi sikatai we kumpenda mwingine, moyo sukuma damu usiniachie mavune. Mimi sikatai we kumpenda mwingine, moyo sukuma damu usiniachie. Hali yangu bado nahangaika, hali yangu bado natabika, hali yangu bado ninateseka, hali yangu bado natabika. Mbele sehemu ya pili nasema nataka kujua ni nini kosa, ni umaskini, ukosefu wa pesa. Pesa bahari, maji kupwa maji kuja, leo zipo kesho zinakimbia. Wenye mali umekujaza umejaa, Adamu mimi hawamenikimbia. Mimi sikatai kumpenda mwingine.
Bana, hatari sana, hatari sana. Na humo ndani nimesikia kama kuna melody fulani za kina Christian Bella, kina Ara Rice, kina wasanii fulani hivi wa Kongomani.
Ya, ni kweli Wakongomani wamefanya mambo makubwa sana. Hebu fikiria tokea tunakuwa tunasikiza miziki yao, kwa nini zisibaki hizo melody? Zipo tu, yani zipo.
Umeimba, kwa hiyo unaimba rumba.
Naimba rumba na nimeanza nayo, lakini sikusudii kubaki huko kwenye rumba. Ni kionjo tu ambacho mashabiki zangu waanze kuonja ule utamu wa mambo ambayo Mo Habib anaweza kuwa nayo. Lakini msisahau kwamba wakati nipo katika ushairi, kuimba mashairi, kama nilivyowaambia kwamba niliimba shairi la Mwalimu Nyerere, ambayo utu wa mtu ni utu. Anasema watu ni sawa, nasema zingatia neno watu, si wafanidi kwa wema ambao ni tabia tu. Kionjo kidogo tu.
Okay, hilo lilikuwa ni shairi la Mwalimu Nyerere, na inavyoonekana kuna melody mbalimbali ambazo unaweza ukawa nazo na ukashuka nazo au ukiingia studio na ukapata beat.
Ya, ni kweli, unaweza ukanipa mashairi hata 20 ukaniambia tu turekodi moja baada ya lingine, utasikia tune tofauti na mzuka tofauti. Nimesha kurekodi mashairi yasiyopungua 8 katika usiku mmoja, na mashairi sio muziki. Shairi moja inachukua dakika mpaka 20. Kwa hiyo utembee na vina, mizani, upande, ushuke, kiasi kwamba mtu mpaka akuelewe kwamba dakika 20 hizi hazichoshi. Maana yake ilikuwa ni, mimi naweza kusema kwamba ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya kwa viumbe wake. Kwa hiyo ni jambo la ajabu sana.
Okay. Nataka wakati tunaelekea mwisho, kuna jambo moja ambalo nimeikumbuka hapa. Wasanii wengi wamekuwa wanakuja wakiwa na management mbalimbali. Vipi Mo Habib tayari ameshapata management?
Management kusema ukweli ninayo. Management ninayo, lakini ni ndugu zangu, kwa maana kwamba ni watu tunaoshikana mikono. Kwa bana, leo tuende studio, tunaenda, tumerudi bana, tumejichanga changa hivyo hivyo tutengeneze video, basi ndio hivyo. Hiyo ndio management ambayo ninayo, na kama tutafanya kazi kwa kuchelewa, maana yake ni kutokana na hiyo nguvu ndogo ambayo tunayo na hiyo management. Lakini kusema kweli ni tuseme tu ya kwamba ni management ya kidugu, kirafiki, kishikaji, lakini ndio ambao wananipa hiyo company, kwa maana kwamba sasa tufanye hiki Mo Habib, twende huku na kule, vitu kama hivyo.
Okay, unatumia mitandao ya kijamii?
Ya, bila shaka ulimwengu unaruhusu hivyo, na muziki bila mtandao wa kijamii na kwa sio muziki, utakuwa umejiimbia tu mwenyewe bafuni na kadhalika. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ipo, kwa maana kwamba katika njia ya Boomplay unaweza ukapata, Audiomack utapata muziki wangu wa bado, lakini YouTube pia unapata kwa maana kwamba ukitaka urafiki wa karibu sana baina yangu na wewe shabiki yangu, maana yake una subscribe ni account yangu. Ukiandika tu pale Mo Habib, yani baada ya H A B E E B Habib, pale unaweza ukanipata na ukapata kila ambacho nakitizi katika YouTube.
Okay, neno moja la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki zangu, niwaambie tu watu wangu wa nguvu sana, watu wangu wa maana sana, watu ambao nyinyi bila shaka ndio nawategemea. Kitu cha kwanza kabisa niwapongeze wale wote ambao mpaka leo hii wanayo kazi yangu au wameshaiona au wameisikia. Nafikiri muziki upo duniani kote na kuna wanamuziki zaidi ya billions kadhaa. Lakini mwisho wa siku umechagua kumtafuta Mo Habib, unasikiliza muziki wake, hiyo jambo kubwa sana. Niseme kwamba cha kuwalipa zaidi ni shukurani, lakini kama yule aliyetuumba anajua namna gani anaweza akatupa furaha, basi mimi naweza nikawa ni sehemu ya liwazo la mambo mbalimbali yanayowasibu na ndio furaha kwenu mashabiki zangu.
Okay, mimi nikushukuru sana na nikukaribishe tena katika familia yetu ya Dola TV pamoja na Sanga TV.
Asante sana. Kwanza pia siwezi kusahau Dola TV, Sanga TV kwa ukaribisho huu mzuri. Nasema kwamba mimi nina hakika kabisa kwa sababu nimeona jinsi ambavyo mmejipanga na jinsi ambavyo mnaendesha mambo yenu, mtafika mbali sana. Kwa nawashukuru sana.
Bwana, tunashukuru sana. Okay, shukrani sana. Bwana, mtazamaji wa Dollars TV pamoja na Sanga TV, umeweza kumsikia Mo Habibu kwa yale aliyoweza kushare na sisi katika game yake ya Bongo Flava. Ni kuombe tu kitu kimoja, nenda pale mjini YouTube, search account ya YouTube account ya Mo Habib, hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia dondosha comment yako pale tuweze kumpa support mwanetu. Till next time, mimi ni Isihaka Mwana wa Nyamihasi, bye bye.